Leo kuna jambo ambalo limeonekana na mbaya zaidi, jambo hili tumeshuhudia kwa macho yetu wenyewe. Ni at least tungesikia kwamba Diamond Platnumz amefanya hivi au vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz amefanya hivi na tumeshuhudia kwenye video kabisa kitendo ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Unajua Diamond Platnumz tumemjua kwa muda mrefu sana na mara nyingi sana siku za nyuma huko Diamond Platnumz alikuwa anajiita sukari ya warembo, na hadi sasa hivi Diamond Platnumz ametoka na warembo mbalimbali, lakini kuanzia mwaka jana pale mwezi wa 8 hivi wa 6, Zuchu na Diamond Platnumz wakawa very serious, na sasa hivi inajulikana kabisa kwamba Diamond Platnumz yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Zuchu, na Zuchu mara nyingi sana anatamba kwamba pale yeye na Diamond Platnumz watakaa muda mrefu sana, kwa sababu pengine kuna vitu ambavyo Zuchu anampatia Diamond Platnumz sisi hatuvijui. Ndio maana Zuchu anatamba sana, anasema katika wanawake ambao watadumu muda mrefu sana na Diamond Platnumz, yeye atakuwa ni mwanamke wa kwanza kabisa kuweza kudumu muda mrefu sana na Diamond Platnumz. Sijajua ni nini hasa, lakini inasemekana pia Zuchu ni mwanamke ambaye anajishusha sana, pengine ndio sababu ya Diamond Platnumz na Zuchu kudumu kwa muda mrefu. Hivi karibuni kuna stori mbalimbali ambazo tulisikia kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wamegombana, lakini sasa hivi ndio hivyo wako pamoja. Kuna muda Zuchu na Diamond Platnumz inatokea kabisa kwamba wanagombana, hawaongei hata wiki moja wiki mbili, lakini baadaye Zuchu anajirudi na mambo yanakuwa shwari kabisa. Lakini kuna kitendo ambacho Diamond Platnumz amekifanya na ambaye zaidi amekifanya hiki kitendo mbele ya Zuchu, na Zuchu alikuwa anashuhudia kabisa kitendo ambacho mpenzi wake anakifanya. Juzi Diamond Platnumz aliondoka Tanzania, alielekea Rwanda kwa ajili ya show ambayo ilikuwa ni Trace Music Awards, na baada ya hapo Diamond Platnumz, Zuchu, mama Diamond Platnumz pamoja na familia nzima ya WCB walirudi Tanzania. Hivyo kwenye ndege pale ndipo ambapo mkasa huu ulipoanzia. Kuna huyu mwanadada ambaye alikuwa anafungua champagne hapa, of course kama ambavyo unaiona hapa. Sasa huyu dada ni mrembo sana. Sasa namna ambavyo alikuwa anatembea na namna ambavyo alikuwa anafungua hii champagne ni jambo zuri na la kawaida, lakini sisi tumegundua kitu kimoja hapa. Ukitazama kwa makini kabisa hii video, huyu dada anavyoonekana pale anamfungulia Diamond Platnumz champagne. Ukimtazama kwa makini kabisa Diamond hapa, namna ambavyo anafunguliwa, ukiangalia macho ya Diamond Platnumz na namna ambavyo Diamond Platnumz ametulia, utajua kabisa kwamba Diamond Platnumz ameshampenda huyu dada, na huyu dada ni mrembo kweli kweli. Asilimia kubwa ya comments mbalimbali ambazo nimezikuta kupitia Instagram, watu wengi wanasema jamani, hapa Diamond Platnumz ameishamzimikia huyu dada. Huyu dada ni mrembo, na asilimia kubwa sana ya hawa wadada kwenye ndege wanakuwa ni warembo sana, na Diamond Platnumz hapa uvumilivu umemshinda kabisa. Ukitazama hii video kwa makini kabisa, namna ambavyo Diamond Platnumz anamwangalia huyu dada anavyofungua hii hapa champagne, anavyoitikisa kidogo hapa na vitu kama hivyo. Ukiangalia macho ya Diamond Platnumz, ukiangalia mdomo wa Diamond Platnumz, utaona kabisa ni kama amemzimikia huyu dada. Sasa mbaya zaidi, Diamond Platnumz pengine ujanja wake ulikuwa mfukoni, kwa sababu Zuchu alikuwepo hapo hapo. Pengine Zuchu asingekuwepo hapo kwenye ndege, Diamond Platnumz angekuwa tayari ameshabadilishana mawasiliano na huyu dada. Ndio maana unamuona hapa Diamond Platnumz kama ametulia hivi, lakini watu wengi wanasema hapa Diamond Platnumz moja kwa moja alishampenda huyu dada, na huyu dada pengine alikuwa anamtega Diamond Platnumz makusudi kabisa, kwa sababu amekaa hapa muda mrefu sana na vitu kama hivyo. Basi hapo chini utaniambia unahisi kweli hapa Diamond Platnumz amemkubali huyu dada au ni mawazo tu ya Watanzania, kwa sababu tushazoea Diamond Platnumz ni mtu aina gani. Hivyo ndio maana hata tulivyoona tu clip moja kwa moja tukahisi labda pengine Diamond Platnumz ameshamzimikia huyu mrembo wa kwenye ndege. Hapo chini tukutane kwa pamoja, na utaweza kuandika komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, nikushukuru sana na nikutakie siku njema.